Pendwa mliofika leo hapa, yawezekana uko kwenye gereza ambalo huwezi kulijua. Kuna wengine wanachumbiwa na kuachwa. Mabinti wengi anachumbiwa, anajitahidi kupaka perfume za kila aina, anaachwa. Ananunua Johnson, hamna. Ananunua karoti, ndio anazidi kuachwa. Amen. Kwa maneno mengine, anaweza kufikiri kwamba labda ametupiwa kitu ambacho hakiwezi, na ni kweli, kwa sababu kuna watu wasiokutakia mema lazima wafanye. Unayaona yale yenye uso wa kujikunja kunja, linachumbiwa, linakuja kanisani, linaimba wana meremeta, mkiliangalia hata uso umekwenda upande, lina makengeza, lakini wewe hamna. Unajua ni tabu. Ndio maana mabinti zangu mnaingia mnasema afadhali niende naye tu huyu ambaye basi nimembahatisha. Ndio unaamua kufanya uasherati, unaenda unapata ukimwi tena huko huko. Hilo ni gereza. Kama unayo shida hiyo leo, wewe kama wewe, Mungu hajaweka mdomo huo uwe wa kula tu, hakika lazima utamke kitu. Paulo na Sila walipokuwa kwenye gereza, Biblia inasema wakampazia Mungu sauti zao, wanaomba huku wanaimba, wanaomba huku wanaimba, wanaomba huku wanaimba. Kisha tetemeko likashuka, mbingu zikalegezwa, milango ikafunguka. Halafu wakasema ya kwamba yule mlinzi wa gereza alipoamuka akataka kujiua. Wakasema, sisi Baba, Roho Mtakatifu ametutoa, tuko mahali hapa, tunakutukuza wewe. Kisha yule mlinzi wa gereza anasema, nifanye na mimi niweze kuokoka, nifanyeje? Ukisoma chini wanasema tubu tu dhambi zako, mpokee Bwana Yesu. Lakini tunasoma kifungu kingine kutoka katika kitabu cha Kutoka. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 11 unakutana na wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri. Amen. Amen. Wamekaa wamechoka, wameuawa vya kutosha. Musa ameona ya kwamba siwezi kukaa kwenye nyumba ya Farao, akaondoka. Halafu Mungu akaenda kukutana na Musa katika jangwa. Biblia inaeleza akazungumza naye, akamwambia, nimeona mateso yangu ya wana wa Israeli, nimekiona kilio chao. Watoto 6 wote hajawahi kushika mtoto. Akaja hapa analia, amechoka. Nikamwambia majira haya utakumbatia mtoto mwaka huu, lazima uzae. Yuko hapo. Yawezekana shida yake ni shida yako pia. Huyu mama akikusimulia aliyopita, anabebwa, anapelekwa chooni na mume wake huyu huyu, anambeba, anampeleka kila mahali. Hawezi kusimama, amefungwa kwenye gereza, ametaitiwa na shetani, anaambiwa na mama yake kuokoka, anakataa, anakunja mpaka uso. Lakini alipofika kwa Yesu, leo tunaye mahali hapa. Huyu baba alikuwa amekataa kuokoka, mke wake amejikunja kuomba, yeye mwenyewe ndio amemwambia tunakwenda Tabora kesho. Uko kwenye gereza gani wewe ambalo Mungu hawezi kuliondoa? Kama aliweza kuwatoa Paulo na Sila, akaweza kuwatoa wana wa Israeli, akasema Mungu, nitapita mimi mwenyewe na Farao hata sahau maisha yake yote.
Akasema nitapita mimi mwenyewe. Kitu ambacho mnahitaji kufanya, tafuta mwana kondoo, chinja, weka damu kwenye milango. Na leo tunataka tuweke damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai katika familia zetu, katika kazi zetu, katika matumbo yetu, katika maisha yetu, tunaiweka damu ya Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Yes, tunataka tufanye kitu ambacho hujakipokea.